Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa wa channel ya Bio Media? I hope uko poa kabisa, lakini pia umesubscribe. So kama bado basi gusa alama ya kengele alafu official Rose D nikusanue, si ndio? Habari leo niko na story ambayo mwanadada Mange afurahishwa na wajumbe waliokata jina la Baba Levo huko Kigoma, hawezi kuwa mbunge tena bora maana sifa ziliwazidi. Alo, hii ni noma unaambiwa. So katika mchakato wa kura za maoni bwana mtazamaji wa Bio Media za Chama cha Mapinduzi CCM ambao ulifanyika kule Kigoma mjini, msanii maarufu wa Bongo Flava Baba Levo amejikuta akikosa tiketi ya kugombea nafasi ya udiwani mara tu baada ya kumaliza katika nafasi ya pili. So taarifa kutoka vyanzo vya ndani kabisa zinaeleza kuwa licha ya ushawishi wake mkubwa mitandaoni na umaarufu wa jina lake katika jamii, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wameamua kumpitisha mgombea mwingine kabisa kwa kile kinachotajwa kuwa ni mkasi wa kisiasa. So kwa mujibu wa matokeo hayo, Baba Levo aliweza kupata kura za kutosha kinoma noma, unaambiwa kuweza kuweka katika nafasi ya pili, lakini hazikutosha kumpatia ushindi wa moja kwa moja. Hali hiyo imeibua hisia mseto sana miongoni mwa wafuasi wake na mashabiki wake wengi ambao walitarajia kumuona akikabidhiwa tiketi ya chama kutokana na ushawishi wake mkubwa na jitihada alizozionyesha katika kampeni zake za ndani ya chama hicho. So Baba Levo japo hajaweka wazi msimamo wake mara tu baada ya matokeo hayo, mashabiki wake mitandaoni wameonekana kuonyesha kutoridhishwa kabisa na mchakato huo, wakidai kuwa hakutendewa haki maybe Baba Levo. Wapo wanaodai kuwa umaarufu wake ulionekana kuwa tishio kubwa kwa baadhi ya wakongwe wa siasa waliokuwa wakihofia mabadiliko ya nguvu kwenye ngazi ya udiwani. So kwa upande mwingine, baadhi ya wachambuzi wa siasa wanaona huu kama ushahidi wa kuwa siasa za ndani ya chama zinahitaji zaidi umaarufu wa mitandaoni au ushawishi wa kijamii. Zinahitaji mizizi ya kisiasa, mtandao wa ndani ya chama na uzoefu pia wa muda mrefu. Ingawa Baba Levo amekuwa akionyesha kujituma, bado anaonekana kuwa mgeni katika masuala ya siasa za msingi na mbinu za kujenga mtandao wa kweli wa kisiasa ndani ya chama hicho. Sasa hata hivyo, kwa Baba Levo pia hii inaweza isiwe mwisho wa safari yake ya kisiasa. Ana jina kubwa by the way, ushawishi mkubwa wa kijamii na fursa ya kujifunza kutokana na kile ambacho kilitokea sasa ili kuweza kujiandaa vizuri pengine zaidi kwa uchaguzi next time. Kama ataamua kuendelea na ndoto zake za kisiasa, basi matokeo haya yanaweza kuwa somo muhimu kabisa juu ya jinsi siasa za vyama vikongwe zinazofanya kazi, hususan katika mchakato wa kura za maoni. Kwa sasa macho na masikio ya wengi yataendelea kumfuatilia kuona kama ataamua kukubali matokeo ya kuunga mkono mgombea aliyeshinda au kama atachukua hatua nyingine ikiwemo kuomba rufaa au hata kujiondoa kabisa kwenye harakati za kisiasa. Lakini ukweli ni mmoja tu, Baba Levo kaliwa kichwa bwana Kigoma mjini, na mkasi wa wajumbe umemkata tiketi aliyokuwa akiipigania kwa nguvu zote kabisa. Hivyo basi, mara tu baada ya jina la Baba Levo kukatwa na wajumbe huko Kigoma mjini, maneno yamekuwa mengi unaambiwa mtazamaji kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa upande wa Instagram kwa mashabiki zake wakidai kuwa ameibiwa kura. Vile vile hata yeye mwenyewe Baba Levo amekuwa kama haamini fulani hivi kile ambacho kimetokea, lakini pia aliweza kuposti video fupi ikionyesha watu wakimbiza wajumbe huko Kigoma mjini walioiba kura. Lakini hata hivyo pia haijasaidia kitu, maana tayari mgombea mwenza amekwisha kupita, na kwa upande wa Baba Levo kapigwa chini unaambiwa. Sasa baada ya yote hayo kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, leo bana, dada wa taifa mwanadada Mange, mwanaharakati kunako mitandao ya kijamii Mange Kimambi, kunako Mange Kimambi hapo ameweza kuandika ujumbe kuonyesha kama kafurahia fulani hivi kile ambacho kilitokea kwa upande wa Baba Levo, maana kwa sababu aliposti picha fulani hivi kwamba amefurahi. Lakini pia tunajua kwamba Diamond alikuwa akimsapoti sana Baba Levo, na by the end Mange hapendi mtu ambaye anakuwa karibu na Diamond. Ukiangalia kwamba Baba Levo na Diamond ni watu na mrafiki wake, mtu na mshikaji wake, mtu na chawa wake. So bana, Mange akaweza kuandika hivi: bora maana mlijikuta sana mitandaoni kwa ujiona kila sehemu mnaweza kuendesha siasa na kiki zenu za mitandaoni ni vitu viwili tofauti. Bungeni hawataki wanaojichetua. Bosi wako alitangaza kukusapoti, kiko wapi? Sasa akamsapoti king'ang'a wake ambaye amezoea kuwaona wenzao kama maboya, kuwadanganya kila siku. Kiukweli nimefurahia sana kwa tukio hilo, sijui hata nijipongeze kwa kula nini, but anyways, hongereni wajumbe wa Kigoma mjini kwa kutuondolea wehu kwenye siasa. Bana, aliweza kumaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange kunako ama kupitia Mange Kimambi hapo.
Katika hili la Baba Levo kuliwa kichwa huko Kigoma mjini, katika tiketi ambayo ilikuwa anaiwania kwa muda mrefu, lakini pia kwa kutumia nguvu nyingi sana. Bana, mimi natamatisha, lakini nakuacha na swali, kijiswali kinauliza nini maoni yako katika hili mfuatiliaji wa Biomedia? Unadhani Mange yupo sahihi? Na je, wajumbe wapo sahihi? Unaamini Baba Levo kaibiwa kura au ni kweli hakustahili kuwa mbunge? Hebu niambie kwenye comment section juu ya hili, mpenzi mfuatiliaji wa Biomedia, kwa kudondosha comment ya kwako, and then kwa sure tu kwamba tutaweza kupita nayo next video kwa uzuri kabisa, kuweza kuangalia maoni yako ni yapi. Mimi ni Official Rose D, kama kawa kama kawaida tunagather here kwa ajili ya kupata zile update mbalimbali. Bana, huwa na wakati mwema, nikukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, kulike, itakuwa inapendeza kabisa. Gusa alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification za kwetu pale ambako Biomedia tutakuwa tunaachilia taarifa mbalimbali. Yote kwa yote tuko kwa ajili ya kukuhabarisha kipi kimeweza kumake headline kuna kwa mitandao ya kijamii, tunakufunza ama tunakuhabarisha kwa ukubwa kabisa, lakini pia kwa undani wa matukio hayo.